Ukisema tuue huyu, si ni huyu, unasema tuue hata wale wengine. So tujaribu kukue watu mature, na naonanga Senior pia akiwa na marafiki wengi sana, na mimi ningeomba marafiki wa Senior Dave, mimi sitawataja, msaidie. Kuna wale ma YouTuber, wale ma content creators wengi, Senior ako kwa shida na this is the time ya kumsaidia.
So, DCI, as you continue, I'm very sorry for interrupting. I want to end the live ya hawa tunaona they are 340 something ndio waweze kukuja to this live. Eh?
Okay.
We are having two phones. So hii imesumbua. I think network huku inakataa kuchukua, but this naona it's quite good. Eh? So sijui kama Apostle, lakini Apostle bado hatujampea nafasi. Tutampa tu guys, ni vile tu lazima tutengeneze kazi hapa behind the scene. So I think director ni kama uta DCI, nisaidie na simu yako kidogo tu. I have to see. In case kuna shida ndio tuweze kuangalia, because lazima tu delete moja, tufunge moja, tubaki na moja. So that's the reason why I'm updating to you fans so that you can understand. Cha tuone kama iko sawa. Hii ni ya wale watu wa nini 341 1728. I think wana to get clear. Hata kama sio clear sana, but I think it is nice. So I think sijui kama tuendelee tukiwa hivyo zote. Unaonaje?
Hii inasumbua sauti juu most of the people are complaining about sound.
Oh, wana complain about the sound. So I think cut hiyo so that you can remain with this one. Is that okay?
So guys waingie kwa ile.
Yeah.
Okay.
So DCI, you can continue.
Yes. I think hata nikumaliza nimemaliza kwa sababu ile mambo niko nayo leo naona kama niko sawa. Jua the moment ninaendelea kuongea hiyo, nilikuwa najaribu kuambia wale watu wako pale, naona tu kuna mtu mmoja ambaye amesimama na wewe. Kuna Malaika Kimani ndio naona anang'ang'ana na wewe mkiwa unaona watu wengine wamezima taa kabisa na uko kwa shida, unaona.
True, true, true. Eh.
So this is the time wanaweza mobilize wale watu wao waweze kusaidia mtoke huko, kwa sababu kukaa huku unajua inakuwa ni aibu sana tukiwa hapa sisi wote kila siku tunalia lia njama, tunafanya nini?
Tusaidia. Yes.
Wacha tusikule sisi, but tupate wale watu turudi. We are missing Kenya.
Yeah, we are missing Kenya.
Unaona, tuko na mambo mingi za kufanya huku na kukaa huku, we are paying bills, these bills, hizo pesa tukipata kidogo, unajua ile kitu fani hapa ni tukipata ile kidogo, the moment tunakaa hapa kuna ile bills na tuko na pesa, so unakuta ile pesa yenye labda tulikuwa tumepewa labda ya dhabihu tumemess tukafanya nini, tukalipa nayo nyumba, kwa sababu nyumba tunafungiwa.
Hapa ni mateso tu.
So unaona, na haifai hivyo, hatufai hata kugusa pesa ya dhabihu, pesa chakula tufai kununua hata madawa. So ikipatikana hivyo, tuseme tumepata 15 ama tumepata 10 ama nini, kuweka hiyo pesa na nyumba kwenye tuko, ile kitu inapeleka mbio huku sana sana ni nyumba. Na sana sana tukitembea pale au maaskari watu tuko na wao, tukienda na wao hapo lazima wanakula, Wanataka wakule kwa sababu ni watu wapole sana. Wangekuwa Wakenya sahii wangekuwa hata wametusaliti, Wangekuwa wametusaliti. So juu ni wao ni watu waaminifu sana, na mi napenda kufanya kazi na wao, very intelligent people, na walifanya watu wakawa wao majamaa wengine. Kama si wangekuwa wabaya na wanajua mimi ni Kenya, ni Mkenya, vile tulipata ule jamaa wangeniruka pale, wangeniruka pale waseme huyo jamaa labda ni mimi nimemuua ama na nini na nini, kama mtu anataka kukuharibia kazi. But tulifanya hiyo nini pamoja, tukaandika statement sisi wote, jamaa akapelekwa pale. So sijui hao wengine wanapitia nini. Hiyo ndio ile kitu inanisumbua peke yake. Na mimi mtakuwa mnashuhudia ya kwamba mimi niko hapa, ni ile kazi ndio nafanya, ile ya kusaidiana ndio nafanya hapa. Nikitoka hapa kikiumana, mjue kimeumana. Mimi silimi shamba yangu, si huku huku ati naenda kulima shamba yangu, pana.
Silimi shamba yangu.
Nafanya ile kazi ambayo ilikuwa imenileta huku, walinipea rusha, lakini time imekuwa, unajua sikuwa na predict. Hii sio kitu unaweza predict useme utamaliza kesho ama hii, ama kesho kutwa. Hapana. So mimi naomba sana sana fans wa Senior Dave muendelee kutusupport. Muendelee kutusupport tuweze kuokoa majamaa, ndio Tuweze kutoka huku. Mimi sina mambo mingi. Senior, mimi nitarudisha mic kwako unless kuna maswali wanataka kuuliza on behalf of your fans.
Yeah, thank you. Thank you, DCI. Okay, I think as we continue or as we wind up, nitakuuliza maswali kadhaa.
Okay.
But for now naomba tu niambie watu we have tumetengeneza network. Naona kuna fan ametuwekea bundles na tumeweka bundles za 200. So in case you are there manze na umefurahishwa na hii quality ya hizi bundles, naomba tu unaweza ukatuwekea bundles ndio at least isiharibike tena. Si ndio my fans? Najua kama unanisikia, you know you are our fans, unatupenda, najua utaweza kutusupport. Tuweke tu bundles, tuweke tu bundles. Kwanza tujue tumesolve mambo na net. Ama ni aje watu wangu? Tukipata network, tutakuwa tumesolve na mambo ya network. Nilikuwa nataka at least kama tungekubali tu sisi wote tuweze kulike this live, kwa sababu naona watu walikuwa 1K, saizi sijui wameenda wapi, but I think wanaweza watarudi. Sasa na tuko 619 na nilikuwa nataka ndio nikimpatia mtumishi wa Mungu nafasi aweze mbona niko clear hivi bwana? Ama inakuanga hivyo? Ni hizi bado za huku eh.
Band
So guys, ndio nilikuwa nasema kama uko hapo it is fine, uweze kutusupport. Sasa tunahitaji a lot of support. Nilikuwa nasema nataka nikiweza kumkaribisha mtumishi wa Mungu at least tukue 500 likes. Kama unampenda Apostle Joshua, si upige likes. If you love Apostle Joshua, piga likes. Ai, watu 622.
54.
Watu 622. Eh? Watu 622. 654. Tupige likes, tupige likes. Wacha tupige likes, wacha tupige likes. Wacha tupige likes, wacha tupige likes. Nimesikia DCI Frederick ametaja Malaika. Nikakumbuka kwa hiyo life yenye imeharibika, nilikuwa nimesema Malaika is a wonderful woman. Na pia Anita I think alitusupport jana na ka 5K.
Yeah, alinipigia simu wakati ulikuwa unalialia pale kama mtoto.
Imagine. Imagine. Unajua mimi nilikuwa jana, nilipigia bibi yangu nikilia. Kumbe bibi yangu akasikia kilio yangu.
Hey. Hey.
Akaamua afanye nini?
Try.
Akaamua to support. Thank you so much. Those are the wonderful women ever.
Think sir, just a moment. I would like
Oh, nataka niweke ikue nini?
Nimeona watu wana complain.
They are complain because of a sound.
Sema ongeza sauti.
Mbona unaliga kushika hiyo simu hivyo?
Tulia. Unajua sina simu wewe.
So wewe unaona venye nakaa hapa wewe, nakaa mudhamaki. DCI ushaitoka hivi kwa video.
Ati mthamaki.
Kwanza wewe nakushuku sana tangu kuje huku.
Nakaa Uhuru.
Kwanza huku ile
Hiyo alifanya nikalala mteja.
Yeah, ni network ya huku ndugu yangu.
mafuta ya kubleach unajua ni bei rahisi huku. Naanza kukushuku wewe.
Kwani
Eh?
Nataka brown skin.
Unajua nataka ninyongwe na maji, si ndio?
Ah, ni kama zile
Yaani
Siku hizi amekuwa light skin.
najipaka mafuta.
mumesahau nilikuwaga na mapipo zingine mnaniambia tena nikijipaka mafuta hamtaki nijipake.
Ebu uso confirmation. Ebu ngoja. Ngoja uso confirmation.
Unatumia mafuta gani?
Mungu. Hii ni ya Remi.
Tutakuchunguza wewe.
So guys, sijui wananiuliza lini lakini ni thayo wa more than. I think hewa ya huku inanifit eh.
Alafu joto.
Alafu joto ya huku pia. Mi si, sura yangu inakuanga allergic tu.
Huku mtu analala akiwa uchi mkubwa.
Wewe nyamaza, unaongea nini?
Oh, sorry.
Hapa kuna your mama. Takufunza tabia mpaka lini?
Uchi yani bila shati.
So guys, nilikuwa nataka tufike 500 ndio tuweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Kama ume likes, pigeni likes. Ai, champe, ama ni wewe watasikia? Ambia watu wapige likes bana.
Kuja baba.
Mtumishi wa Mungu anafaa ugereshe watu wakiwa wamechangamuka.
Haleluya.
Ambia likes, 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 likes. Likes, likes, likes. Ni nini bwana? Ambia watu likes, likes, likes.
Nawaomba penye mkubwa anasema. Mi najua Senior Dave team. Kama mi ni champe, I'm back again. The family is very.
True.
Naomba tu twende
Ambia watu wapige likes. Naona tuko 320 wenye wameweza kulike. Na nataka nimkaribishe mtumishi wa Mungu.
Changing lives. Tunasemanga changing lives for the community. Pigeni likes wasee wangu mazee. Mi wacha niwatolee shati mazee. Mi napenda kuwa napenda kuwa beg.
Au usitoe shati hapa.
Waambie wapige likes, waambie wapige likes.
Usitoe shati.
Nawaomba tu, nawaomba tu, nawaomba tu.
Kwani unataka kutoa shati?
Nawaomba.
Usitoe shati hapa.
Yeah, ni majeraha, yani waone majeraha.
Nitaenda kuitolea hapa utajua wewe.
Ah ah. Ah ah.
Waone majeraha waelewe si rahisi.
Ukiona akibonga.
Kwa ile sio rahisi.
Nawaomba tu.
Let's continue.
Abdulwahi Haluwaye.
Piga likes, piga likes, piga likes.
Nawaomba tu. Nawaomba.
Ehe.
Mbarikiwe, mbarikiwe.
Waambie wapige likes. Nataka wapige likes.
Mkikuje.
Piga likes, piga likes guys.
Piga like.
Nataka ifike 500 ndio tuweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Pigeni likes. Hey, Champe, ni nini unang'oa?
Unashinda uko shy.
Eh? Unashindwa kuambia watu piga likes.
Ukiongea unaongea kama you are in me. Unajua sijui kubonga. Nafurahianga venye unabonganga, nafurahianga hivyo.
Aha.
'Cause like
So tunaendelea vizuri director. Nataka pia unakuwa kwa nini? You have to check.
yes.
Network kuna iko na shida.
Mpige likes wase wangu. Call a friend to call a friend. At least akuje kuangalia Senior Dave amekuja live tukiwa hapa Tanzania watu wangu.
Yes. Yeah. Yes. Yes.
Nawaomba tu.
So guys, I think nitaambia pia mafans manze, sisi tuko hapa tunatumia bundles, tunatumia bundles guys. At least si utubaie bundles. Namba ni 0704 661 024. Unaweza ukatuma M-Pesa itasaidia, na pia imagine unaweza ukatubaia direct bundles. Hii livestock that kama hatujasikia vile mtumishi wa Mungu anataka kunena siku ya leo. Guys, si mupige likes.
Alai bila.
411. Ai, hebu nikuulize.
Apige, lazima atapiga.
Kwani watu wamekasirika ama ni nini? You know I want to understand guys.
Usikufe moyo, usikufe moyo mazee.
Kwani mumekasirika?
Yeah, nimetegemea.
One reason ni
Nimetegemea kutoka.
Wana watch kwa TV, wana watch kwa TV na hawajui kuweka live pale live.
411.
Kwa TV mtu anaweka aje live?
Kama unawatch kwa TV, chukua simu yako, search Senior Dave. Andika tu Senior Dave live.
Hata kwa TV unapiga like.
Ama kwa TV ni process mzito.
Sio mzito. Wacha nikwambie.
Eleza tu.
Wajua nataka kuwasaidia.
Wasaidie.
Unaona kwa hiyo remote, eh? Finya katikati. Italeta nini ile kitu ingine inakaa hivi.
Oh, ba.
Unaona hii? Kuna ile ingine imekaa hivi, kuna hadi setting iko pale.
Hebu eleze DCI.
So ukifinya hiyo remote hiyo katikati, ile button ya okay, finya ile ya juu. Ile hiyo kaaro iko hivyo ya juu ndio ikupeleke kwa hizo vitu. Kuna mmoja imekaa hivi, kuna ingine imekaa hivi, alafu kuna sijui ingine imekaaje, na kuna setting iko pale. So ukifika kwa hiyo imekuwa hivi, inakwambia you like, alafu unafinya okay. Sio process kubwa. So ungekuwa na TV hapa ningewaonyesha vile.
That's true. Tukirudi Kenya DCI lazima utawaonyesha, si ndio?
Kubwa chungu usianguke hapo.
So guys, naona tuko 449. Ah, my fans. Kwani kuna shida?
No.
Kulike tu, imagine.